Jacob Eric Onesphore ni mtoto wa kwanza kuzaliwa katika familia hii ambayo ina mgogoro. Nikianza historia kiufupi ya maisha ambayo nimeishi pamoja na wadogo zangu na familia kiujumla, kama nilivyowahi kusema hapo awali, mimi ni mtoto wa kwanza kuzaliwa, lakini pia ninao wadogo zangu ambao wananifuata, ambayo mmoja ameolewa Kasokora na wengine wako shuleni huko Kigoma. Changamoto iliyotukuta wakati sisi tunazaliwa, tulizaliwa tukiwa watoto watano kwa baba mmoja, lakini baada ya kuwatengana baba na mama, ilifika hatua mama akachukua watoto alikuwa wale wadogo zangu ambao wananifuata pamoja na mdogo wangu ambaye yuko Kasokora, akawatelekeza kwa marehemu babu yangu, na mtoto wa mwisho ambaye alimtelekeza alikuwa na miaka 2 ndo ameacha ziwa, akamtelekeza kwa baba, akakuta taarifa pale ya mtoto, na wakati anaambiwa kaa uishi na watoto alikataa, akasema watoto ni wa baba yake, mimi naenda kutafuta maisha mengine. Tukaendelea tukaishi maisha magumu hivyo tangia tunasoma shule ya msingi mpaka kumaliza kidato cha 4. Kwa namna moja au nyingine maisha yakawa ni magumu, lakini pia nikasema hapana, nimemaliza shule, acha nikatafute maisha. Nimekuja Mpanda kwa lengo la kumtafuta mama yangu sasa kwa kipindi chote ambacho nilikuwa siko naye. Na nilipofika huku nikamkuta ameolewa pia. Baada ya kusikia ameolewa, mimi nikakaa naye kama mtoto wake, nikamwambia baada ya maisha kuwa magumu na wametengana na mume wa pili, nikamwambia kwa nini mama usikae na wadogo zangu ukapanga chumba nikakulipia kodi. Nilipotuma hela mara ya kwanza akaila, mara ya pili akaila, mara ya tatu akanambia si umefanyaje? Akawa ameachana na huyo mwanaume, ndio kupata huyu mwanaume wa tatu. Na wameishi naye huyu akiwa anaolea watoto, mara wafukuze, mara warudi, mara wafukuze, mara warudi. Kwa maisha ambayo pia wanayo wadogo zangu ambao wa hapa Kasokora ni maisha ya kusikitisha sana, kwa sababu inafika hatua nikiwatazama wadogo zangu nguo wanazishikilia kiasi kwamba hata maji ya kuoga hawapati, na wana wazazi, na mama ametulia hapa, hana stress kabisa. Na nikachukua hatua, nikawaza nikasema sasa kama hali hii inaendelea itaendelea hivi mpaka lini? Nilichokaa nikamwambia mama, nikamshauri nikasema kwa nini usikae? Alichonijibu akanijibu mbele za umati wa watu kwamba nimwache aolewe, amezaliwa peke yake. Kwa ana haki ya kuolewa na ana haki ya kuzaa kwa sababu amezaliwa peke yake. Hiyo kauli kaniuma, nikasema whatever itakavyokuwa na iwe hivyo. Amekuja kwa huyu mwanaume, maisha ambayo ameishi, mume mara mfukuze, mara wafanye hivi, na ikafika hatua yakaendelea yanayoendelea. Mume anatoka nje, mama amekaa kimya. Mama anatoka nje, mama amekaa kimya. Ikafika hatua akaniambia, nikasema sasa maisha gani ambayo umeyachagua wewe kama mama yangu? Akasema hapana, yataisha. Lakini yameendelea hivyo, yameendelea hivyo. Na tukija kwenye sakata la leo, sababu ya yote ya leo kutokea hivi ni sakata la baba kuoa mke mwingine ambaye amemuoa kisiri, alafu akaficha, wakamwambia mke wangu kwamba siniambie. Lakini mwisho wa siku nikajua kuwa ameoa, na yote yanayosababisha baada ya kuoa akasema hawataki hao watoto, ikiwezekana na wewe uondoke nao. Nikasema sasa haya maisha yataendelea hivi mpaka lini? Lakini pia hili la leo limenisikitisha kwa sababu mama aliyetuzaa ndo anayetufanyia vitimbwili kwa sababu ya mapenzi ya muda mfupi. Hicho kitu kimeniuma na kitaendelea kuniuma. Na laiti ningekuwa na uwezo wa kukaa na wadogo zangu, ningekaa nao, wala hamna shida na wala wasingehangaika. Lakini kwa kuwa naona kwa namna moja au nyingine sina namna ya kuishi nao, au sina maisha, au sina kipato cha kuweza kuwamudu na kuishi nao, ndio maana anafanyika haya. Wakifukuzwa wakienda kule, mama wa kule hawataki, wanarudi huku, umama hawataki, mwanaume hawataki.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, usisahau kusubscribe, kulike na kushare.